Kwa nia njema. Tumsifu Yesu Kristo. Basi nachukua fursa hii kumshukuru sana Baba Vika Jenerali ambaye ni mpelekwa wa Kardinali kwa kufika hapa kuadhimisha sadaka ya misa takatifu pamoja nasi. Ametilisha neno la Mungu vizuri sana na akaangalia mazingira yetu ya shule, kaweza kupatanisha neno la Mungu na mazingira yetu vizuri sana, na kwa namna ya pekee akatupa zawadi ya Mungu na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Baba, tunashukuru sana, Mungu akubariki sana. Baba Vika Jenerali, na amani umejifunza kitu fulani kutoka kwa wanafunzi ambao tunajaribu kuwalea. Wengine wanabebeki, tukiweka mbeleko wananyosha miguu, wanateleza mgongoni. Kwa hiyo usije ukashangaa utakapotumia fimbo ili kuwanyosha. Nadhani wewe umeshuhudia kwamba hata katika kujaribu kuwashirikisha walikuwa wanajibu ni hawa tu, wengine wote wamekaa kimya, ni kama kudharau hivi. Sasa unasemeshwa na mtu mkubwa hivi, halafu nakataa kujibu. Wewe jibu hapa. Naona jibu kwa sababu ni wanakwaya, wangekuwa kule kwa wengine wasingejibu. Zikiwa kama labda hao ni wema sana, hamna. Wako hapa kuperform. Toa ndio mara nyingi kanisani, namna ya kuweka mikono inajulikana, au ukataa? Hao ndio walikuwa wanafanya vizuri. Sema ni kwamba tunasali. Fimbo zitaondoa ujinga katika akili zetu. Tunasema hapa mbele ya viongozi wetu wakubwa, kusudi mtakapotoka na majeraha hapa wajue tunafanya kazi ya kuondoa ujinga uliojikita. Kwa nini mtu aseme miaka miwili neno hilo ndio wewe kubali kufuata? Ifike mahali sasa mlezi au anasema wanaolelewa wanapuuzia, alafu mlezi anafuata mambo atakaolelewa sasa. Katika hali hiyo ni nani anaolelewa sasa? Kwa nini sasa ndio walezi wetu tufuate mnavyotaka nini? Fimbo nyingi sana mtazipata kanisani hapa mpaka mtakapokubali kumtii Yesu, maana Kristo sharti atawale. Korinto wa kwanza 15:25. Na Kristo atatawala kwa sisi kuwatiisha ninyi kwa nguvu. Baba mmoja anasimama, jamani, ndeni wote sikukuu. Puzi mtupu. Taki ujinga, taki ujinga. Nataka watu wanamtii Yesu. Watu wakuambia mara moja unafuata, sio mara mbili. Labda hayo ndio alikuwa anasema uteenager huyo Baba Vika Jenerali, sababu wewe kitu kidogo tu, hata mama yako mtuma huyu bwana mdogo kuliko kumtuma mimi. Kwa hiyo mtuma wewe unasema wewe mheshimiwa sana kuliko mama yako. Tunaweza kuendelea na dini ya kijinga jinga namna hiyo, kwa sababu dini ya Kristo ni dini ya utii na unyenyekevu. Kristo alikuwa mtii mpaka kufa msalabani, kuonyesha mfano kutoka katika matatizo. Yale maneno ya Yesu ya vikaburi ni makubwa, kwamba tunapotoka katika muungano na Mungu ambayo tunaipata kwa kuungana na Kristo, kwa kujinyenyekesha mbele za Mungu, tunatupwa mpaka na kujigonga mahali ambapo tunasambaratika. Hii ni mazito sana. Tunapotoka katika nuru ya Kristo tunaingia gizani na kukanyaga kanyaga na kila aina ya uovu kule. Hii ni makubwa sana. Na nuru ya Kristo tunaipata kutoka kwa sisi viongozi wa kiroho, mnaikataa, tukimbilia gizani. Hata kuitikia amina ni tabu. Wakati mnaona mwenyewe hapa. Hata amina usikii kwa vijana kama hao.
Yenu hapa na kushangilia kwa furaha maigizo. Nani amewaroga Wagalatia msiokuwa na akili? Mnafanya mambo ya kidunia maana kuliko Mungu. Kuja kanisani kujikunja punja tu, hakuna kushiriki ibada ya misa. Fimbo zitawatoa ujinga. Maana neno la Kristo limeshindwa kuwafanya mtii. Fimbo itafanya mtii. Kama vile ile sanamu ya nyoka imefanya zile mtii Mungu kuliko neno lake. Tatumia hiyo fimbo ya nyoka. Ni waume muweze kutubu kumrudia Mungu. Tunataka watu wanaotii bila kusukuma na fimbo kama punda. Sisi tulio mapunda hapa, tunao watu waliosoma wanaelewa kwamba hiki kitu kizuri kuitikia amina wakati wa kukomeka tuna ibada. Hapo unakataa. Au unasema ni kitu kidogo sana hiki. Hakuna kidogo mbele za Mungu. Hii kuimba kuna shida gani? Hata ile movement, nyimbo imesimama watu wanacheza, walikuwa wanacheza hapo wana perform. Ile wote wako indifferent. Indifferent. Na nisema kwamba hakuna kuperform hapa kanisani. Kama kucheza mnaona vibaya, wote tucheze sasa, tuache. Kama kusimama ni vibaya, tukae wote. Lakini hakuna kikundi cha kuperform uje unatazama. Shangilia. Kuja kuniaibisha mbele ya mkuu wangu wa kazi hapa. Ninasema hapa, wewe baba huyu usimuone hivi. Ndiye mtawala wa jimbo, anaitwa local ordinary, mkuu jimbo mahali. Ni mtu mkubwa sana katika kanisa. Hawezi kuwa anawasemesha hapa muongei. Na jimbo hili kuu analibeba katika maamuzi yake. Anashiriki ofisi ile ile na askofu mkuu. Ofisi ile. Na ndio maana askofu mkuu kardinali hakumteua mwingine yote kumwakilisha isipokuwa yule ambaye anashiriki naye ofisi moja. Kwa ajili ya kuwaheshimu nyinyi. Siwezi kuleta padri yoyote tu. Kwani kuna shida gani? Shida ni simisa. Kuja padri yoyote tu. Uzito wewe umepewa kuonyesha jinsi mnavyopendwa na jinsi mnavyopewa heshima, hapo mnaonyesha dharau. Kwa kama Adamu angekuja hapa ingekuwa yale yale tu. Unaongea na vijana hapa wajibu. Angetoka na impression gani sasa? Kwani kuna mlezi hapa? Au yeye ndio kwa mbelewa? Angetoka na impression gani maadamu hapa? Tuchukue huyu hakuja hapa. Lakini kama hakuja, yupo huyu hapa. Anaenda kumwambia yote aliyoyaona hapa. Kwa sababu ni mwakilishi. Wewe unaelewa maana ya kardinali wewe? Wewe ni mshauri wa Papa moja kwa moja. Utasema mpaka lini upate kulisikia? Watu wa mgambo hawa sijui wenyewe wameumbwa namna gani, hawataki kabisa bidhaa. Yaani katika watu ambao ni wapuzi namba moja, Mgambo. Mgambo hata kuchomekea hata hawataki. Huko jamani, jamani, watu ile mashati yao yananing'inia, ile mpaka jamani, chomekeni babu choti. Katikisa na kiingia, jamani, chomekeni, tunaambiwa kama sasa tukiwa live yanakuja tu unavyotaka tu. Wote wanakuambia hataki. Na anajiita Mkristo, pagani mkubwa. Hatulei makafiri hapa wasio na hofu Mungu. Hatulei makafiri wasiokuwa na hofu ya Mungu. Baba ameongea habari za hofu ya Mungu, ndio hiyo. Na kumuona Mungu vile vile katika wale ambao wanamwakilisha. Kwa sababu Mungu anatumia midomo yetu kutuambia alichotaka usikie. Hofu ya Mungu utaipata wapi kama wewe ni Mungu katika watumishi wake? Hiyo hofu utaipata wapi kama huogopi Kwa sababu ya heshima kutowatii waliowekwa mbele yako viongozi wa kiroho. Hiyo hofu ya Mungu utaipata wapi? Taki puzi puzi hapo. Jamani, jamani, nikajaribu tafari ya wewe. Lakini nitaka tu nikueleze kwamba utakapoona wanachechemea wamepigwa, sababu ni hii. Tumia fimbo kuadabisha. Sasa utaratibu unaofuata na uhakika nimeelezea kwamba kutokana na majukumu yake ya ofisi ni mengi sana, hata hivyo anajitoa sana. Hata tu kutupa heshima hii kuja kusali na sisi ni majitoleo makubwa sana. Anaomba kwa unyenyekevu mkubwa tumruhusu baada ya misa pige picha kumbukumbu na baadhi labda wale wanaomaliza kumbukumbu kwamba tulikuwa maeneo ya Tabora, tulikuwa na Baba Vika Jenerali kuja kutuombea, picha yake ni hapa. Kwa hiyo tutapiga picha za ukumbusho na wale ambao wanamaliza hapa. Naye naomba tumruhusu akaendelea na majukumu yake, na madam hapa mgeni rasmi naona mmechagua mwingine tu, sio yeye, mwingine tu. Naona labda anaweza kuwa kama ukoto. Na kama mimi sikukuu ya kiroho, kwa nini sichague mtu wa kiroho? Labda sister fulani kwa kiongozi, kwa mgeni wetu wa heshima hapa. Chagua diwani wa wapi? Hapa hapa hayupo. Hayupo. Yaani wewe hahusiki na mambo yetu haya, ndio mgeni rasmi. Hayupo. Mambo yetu kwake hayana maana. Hayana maana. Ndio mgeni rasmi sasa. Nitaelewa lini dini hii. Tahangaika vimokotokoto hivi, lakini mapito na mambo ya muhimu zaidi ya kiroho. Wasije wale nyoka utawapiga sana mpaka mtakapopiga magoti na kuinua macho kuangalia ile nyoka wa shaba, Yesu Kristo mwenyewe. Yeyote yule atakayekataa kujinyenyekesha mbele za Mungu ataumwa na nyoka wa sumu na hatapona mpaka mwangalie Yesu. Kwa nini usubiri kuumwa nyoka ndio mwangalie Yesu? Wakati unaweza kumwangalia sasa hivi, sio hata nyoka ukapona. Baba nimkaribishe sasa kwa picha. Nadhani nimeshatuambia, lakini kama unaongeza karibu kidogo.
Tumsifu Yesu Kristo. Hapa Tabora Boys zamani ilikuwa shule ya kijeshi, mnafahamu? Na huyu mzee aliyemaliza kuongea alisoma hapa hapa, mnafahamu? Ulimaliza kidato cha sita mwaka gani mzee? Mwaka 84. Mimi nilikuwa na wazazi wenu walikuwa wajazaliwa wengine. Sasa sitaki kurudia aliyoyasema, lakini wale wa Mihayo sekondari wanafahamu. Huwa tukiwa sisi tunasali Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako, mpaka mabati yanataka kutoka. Wale wa Mihayo si mnafahamu? Kwa hiyo alichokuwa anasema Father na muunga mkono 100%. Yaani kwa mfano kwenye misa, Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako, inueni mioyo. Haya, mpaka Father akatukumbusha kuimba, tunaimba wote. Na hivyo hata mimi napata nguvu, lakini mimi nilikuwa nasema Bwana awe nanyi. Mngejisikia vizuri, mngeweza hata kutoka nje. Kwa sitaki kusema mengi, tuyazingatie hayo, yanatusaidia. Mimi kwa kweli kwenye mafundisho ya mahubiri nimesema mengi. Nawatakia wakati mwema. Form 4, Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Nimeshasema mengi, basi tunaendelea kuwaombea hasa mfaulu vizuri masomo yenu, na ninyi wote mbaki salama na Mungu awabariki katika yale yote yaliyo mema. Tumsifu Yesu Kristo. Alipigeni makofi basi mengi sana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Kristo waamini. Nasi tumeombe baadhi kwa nabo kwa heshima na taadhima tumkabidhi na yeye akubali hiki kidogo ambacho tumempa kama ishara ya upendo tulionao kwa baba yetu, basi kwa kitu kidogo kwamba hiki kidogo.
Asante sana.
Halafu kuna kitu kidogo kuelekea baba Kardinali, na wewe tumeweka kwa kitu fulani. Sasa.